Makundi mawili ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Nyamira ambayo yamekuwa yakizozania viti vya uongozi hatimaye yamekubaliana. Kundi moja la wawakilishi wadi hao linadaiwa kuunga mkono siasa zinazoendelezwa sasa nchini, huku kundi jingine likipinga. Makundi hayo mawili aidha yamekutana na kukubaliana kufanya kazi pamoja. Akizungumza na wanahabari, gavana wa Nyamira Amos Nyaribo amesema mizozano iliyokuwa ikishuhudiwa katika bunge la kaunti ilitokana na tofauti zilizokuwepo baina yao. Ametaja kuwa kuanzia sasa bunge hilo litafanya kazi kwa pamoja.
The assembly has resolved to move together as one, because previously we have been having two factions, but from today they have resolved to move as one. But fortunately, we have achieved peace today, and they have resolved that any interference which has been there from outside forces, basically members of parliament who are in the national government, should cease forthwith.
We have agreed that those outsiders, those people come from outside to come and engineer so that we can differ in the assembly for the sake of development. They are having different agenda. We have resolved that we don't want them. The only person who is having a chair in the assembly is the senator.